Bana mheshimiwa, wakati subiri, Vunja Bei, subiri kwanza.
Subiri. Kuna kitu, subiri wewe mwandishi wa habari. Kuna kitu kinaitwa seniority.
Tunataka tumwambie majibu ulikuwa unaongea hapa.
Lazima waanze huku, unakuja unashuka unashuka.
Mheshimiwa Vunja Bei huyu tunajua ni shabiki wa Simba huyu.
Akitoka Niki wa anza na Niki wa Simba au wa Yanga, wa Yanga au wa Simba.
Mheshimiwa, samahani kidogo. Najua huyu ni shabiki wa Simba. Wewe ni shabiki wa
Mimi ni shabiki wa Lipuli FC Iringa. Unajua Niki?
Mheshimiwa aseme ukweli bwana huyu. Rafiki yako wa muda mrefu.
Niko ni shabiki wa Arusha FC.
Ase, nashukuru sana.
Okay.
Lakini nimpongeze pia Fred ametukutanisha.
Okay.
Tumeangalia mpira pamoja. Ukisocialize unaongeza muda wa kuishi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeionaje game ya leo so far? Najua kuna usajili wachezaji tofauti tofauti katika timu zote mbili.
Simba walikuwa na possess wakiwa kwao. Lakini transition ya kuja golini kwetu ikawa inawasumbua. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ana assignment kwenye eneo la midfield, kuna kitu inabidi afanye. Sababu inaonekana Yanga eneo la midfield waliwazidi Simba. Na ukiangalia kama kipindi cha kwanza mtu kama Pacome walishindwa kabisa kumdhibiti. Na Pacome kama akipunguza wachezaji wawili, na maana magap kwao yanaongezeka, tunakuwa tuna nafasi nyingi za kupiga penetration pass. Kipindi cha pili walifix, waliweza kudhibiti, ila bado wao kutengeneza build up kuja kwetu. Nafikiri hiyo ndio assignment kwa mimi nilivyoona kocha wa Simba inabidi aifanyie kazi. Lakini pia timu yao ni mpya. Yanga ukiangalia tulivyokuwa tunacheza ni timu imezoeana. Kwa hiyo Simba pia ni timu mpya. Kwa hiyo lazima wawe na maeneo ya kurekebisha. Yanga ni timu ambayo imecheza msimu mzima, imeenda mpaka nusu finali. Ukiangalia wachezaji waliocheza leo karibuni 70% ya wachezaji wa Yanga walikuwepo. Ukigeuza upande wa pili Simba karibuni 60% ya wachezaji ni wapya. Kwa hiyo lakini ni timu ambayo kwangu nimeona ina promise.
Okay.
Yeah.
Sawa, baadhi ya comment za mashabiki wa Simba. Chama ameondoka Simba ameenda Yanga. Wanadai kwamba hajaacha pengo lolote.
Unajua timu ni project. Simba sasa hivi wanatengeneza projects. Kwa hiyo kama unatengeneza project hauwezi, asioni kama utamhitaji mchezaji kama Chama. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anamalizia career. Simba wanataka kutengeneza project ya miaka 3, 4, 5. Kwa hiyo unahitaji aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa sababu Simba timu yao waliokuwa nao ilifika kama climax. Kwa hiyo Simba sasa hivi ni kama nyoka anavua magamba, anatengeneza project mpya. Kwa hiyo kama anatengeneza project mpya, huwezi kumuona Chama miaka 4 5 inayokuja kwa Simba. Kwa hiyo kwa Simba kutokuwa na mchezaji kama Chama naona ni kitu sahihi.
Kwa maana hiyo mheshimiwa, nakubaliana na ile kauli unayosema kwamba Chama amezeeka, kwa maana hiyo ambayo umeelezea.
Yeah. Ni mahitaji. Yaani uhitaji wa Simba sasa hivi wanatengeneza project. Yanga project imeshakamilika. Kwa hiyo unahitaji, kuna siku mechi inaweza ikawa ngumu, kahitaji mtu mwenye uzoefu kama Chama kaingia na kubadilisha diversity ya game. Lakini nikiangalia Simba na Yanga sasa hivi ni timu ambazo zina mahitaji tofauti. Simba wanatengeneza project, Yanga ni watu ambao project imekamilika, wanafanya tu fixing za hapa na pale. Yeah. Kwa hiyo kimahitaji ni sahihi kwa Simba kumwachia Chama.
Okay, sawa. Mheshimiwa, tunaomba tukutoe kidogo hapa kuhusiana na mechi ya leo. Stori za mtaani kuhusiana na Weusi. Wanadai kwamba Nick wa Pili ameachana na muziki na amekuwa busy zaidi na majukumu kutokana na project ambazo zimetoka za Weusi. Tuliwekaje ili clear kwa sababu hatujasikia sauti yako kwenye project zote mbili za Weusi hapa.
Ile project ya kwanza naomba ukasikize vizuri. Lakini mimi sasa hivi kiukweli 90% nafanya kazi za natumikia wananchi, 10% muziki. Lakini muziki ni mpana, sio lazima usikie kwenye wimbo tu. Sio lazima uperform kwenye track. Unaweza ukaperform kwenye maeneo mengine tu. Yeah.
Weusi wanataka kuachia humu wa ngoma yao mpya ambayo wameachia juzi kati ya wanafanya remix ya humu tu, si ndio? Wanataka kutoa mapiano. Unakubaliana na hilo?
Hiyo ni beto ya Joh Makini na Jinako. Mimi naomba niwaachie wenyewe.
Wewe kwako unajua wewe ni mweusi kabisa. Unakubaliana na hilo?
Sio hip hop.
Unajua
Kubwa ile sio hip hop.
weusi sisi tunaitwa viburi flow. Viburi flow havina formula. Kwa hiyo wakidondosha piano bado atakuwa kwenye viburi flow.
Okay, sawa, tunashukuru sana mheshimiwa.
Bana mimi nashukuru na nazidi kusema kwamba narudisha furaha kwa Vunja Bei kwa sababu Simba na Yanga ni big brand. Kwa hiyo big brand zinapocheza, big brand zingine inabidi zifanye kitu. Kwa hiyo Vunja Bei ni big brand. Ameshiriki kwenye mazungumzo ya big brand. Na watu wanaojua biashara, hilo ni somo. Hiyo huo ni ujanja umeuficha hapo, inabidi wajisome. Kwa hiyo leo watu wakizungumza Simba na Yanga watazungumza na Vunja Bei. Kwa hiyo kwenye conversation kubwa na yeye yuko pale. Kwa hiyo ni somo kwa wale wanafunzi ambao wako vyuo na nini wajifunza mambo ya biashara, ni kitu cha kuchukua. Haya.
Hii ni crazy.
Acha tu.
Acha tuendelee na Vunja Bei. Vunja Bei, tumemuona Malaika leo humu ndani.
Jamani, bila kusahau leo tulikuwa tuna event yetu kubwa kabisa ya utambulisho kwenye pabu yetu kubwa kabisa Vunja Bei. Sawa, bahati nzuri tuko na mkurugenzi mwenyewe leo. Na leo shughuli yetu tulikuwa tuna watu muhimu tu, viongozi wa serikali mbalimbali na wasanii. Yaani leo wasioalikwa wameishia nje. Wasioalikwa waliishia nje. Leo ni wasanii na viongozi mbalimbali. Mkuu wa wilaya, Nick wa Pili, nani nani, wote viongozi wako ndani leo. Na leo ndo siku ya utambulisho, lakini bado siku yenyewe ya kufungua zinduzi letu la pabu. Pembeni nikiwa na mkurugenzi mwenyewe Vunja Bei, tajiri wa vijana, tajiri anaochangamsha jiji la mama Kizimkazi. Si unajua familia za Binzari.
Bwana Fred, hongera sana kwa kufungua sehemu nzuri hapa ya kuangalia mpira.
Binzari.
Hongera sana.
Nashukuru.
Okay, Vunja Bei, leo umekusanisha mastaa tofauti tofauti na tumeiangalia dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. I think hii ni mara yako ya kwanza kufanya kitu kama hiki. Tuambie kuhusiana na the all idea kuwakusanyisha mastaa. Tumeona mastaa wengi sana wako hapa.
Unajua issue iko hivi. Kunapokuwa kuna game ya Simba na Yanga, ukienda hata kule uwanja wa Taifa unajua kama hujapata kadi ya VVIP au kadi ya Platinum unabidi uende kule kwingine. Mastaa wengi wanakuwa wanaona kama wanazinguliwa au hawaendi uwanjani. Kuna mastaa wengi sana Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliamua kuwakutanisha sehemu moja mastaa ambao wanashabikia Simba na mastaa ambao wanashabikia Yanga. Wamekaa, nadhani mmeona wanabishana, wamekutana. Kuna mastaa walikuwa wajuani, leo wamejuana. Ndio maana tumeita meet, kutana and greet, msalimiane. Mimi pekee nimewakutanisha watu zaidi ya watano sita waliokuwa wanaonana tu kwenye mitandao ila wajuani, wamejuana hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria kwa muda mrefu, ila sikuwa nimekifikiria kwenye sports. Lakini leo tumekifanya kwenye sports, watu wamefly, wamekutana, wameenjoy, wamejuana. Mimi hiyo ndio ndoto yangu. Mimi napenda vijana wakutane, wafanye connection, wapate hela.
Umeonaje mchezo leo so far kwa siku ya leo?
Mchezo umeonyesha the way ambavyo tunaenda kwenye ligi. Mchezo umeonyesha kwamba timu zote zimepambana kwenye kusajili. Competition ilikuwa kubwa kwa sababu ingetokea leo mshindi ana magoli 7, 6, tungejua kuna timu mbovu. Lakini goli moja kawaida kwenye football ni ndio maana tunasema watu wanasema this is football. Goli moja ni kitu cha kawaida sana. Kesho ukiambia hawa wale cheza leo wacheze kesho, inaonekana yule aliyeshinda goli moja anaweza kushinda goli mbili. Kwa hiyo kilichotokea hapo kimetokea issue ya mpira, football ni nature.
Okay.
Ni kawaida yeye. Tulikuwa tunajua mshindi anakuwa nani. Kwa hiyo aliyetokea yuko poa.
Okay, sawa. Kutokana na majibu yako hii inadhihirisha kwamba we ni shabiki bado shabiki mkubwa kabisa wa Simba, si ndio eh?
Mimi ni shabiki wa Lipuli FC Iringa.
Sio kweli bwana Vunja.
Kila mtu ana timu yake. Timu kubwa zikikutana unakuwa unaomba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.